Na lengo kubwa ni kushajihisha vijana wetu wa maeneo yetu walio chini ya umri wa miaka 20, yani kuanzia 18 pale, isije kazidi mpaka 21, hapana. Ndio maana tukataka kila mmoja tusije tukafanyana dhulumati hapa, twende kama tulivyokubaliana, kama miaka 18 basi tuanze hapo 18, isizidi pale 20, si ndivyo? Ile moja. Lakini la pili, kila mmoja atakuwa haki kwa hilo. Lakini la pili, kama tunavyojua kama michezo ni upenzi, michezo ni furaha, michezo ni kutengeneza afya, lakini pia michezo ni kutengeneza nini? Ajira, si ndivyo? Lakini pamoja na yote, michezo pia ni kutengeneza miili yetu iwe fiti muda wote. Kama halitoshi hilo, binadamu yote kama atakuwa na afya bora, lolote lile anaweza akafanya. Lakini yote atakuja vijana wetu kama mtatimiza nidhamu katika hii michezo jamani. Sawa? Michezo ndio kila kitu. Michezo nani, nidhamu ndio kila kitu. Nidhamu ndio inamata popote, kuanzia nyumbani, mashuleni, kwenye michezo na sehemu zote. Kwa sababu gani? Hapa tunaangalia vipaji vyetu, si ndivyo? Lakini pamoja na vipaji pia tunaangalia nidhamu ya mmoja kwa mmoja. Tutakapoligundua hilo, kama wapo ambao vijana na nidhamu zote na nidhamu ya hali ya juu ikawa ni mfano, tutategemea tutafanya mambo makubwa, na inshallah tutategemea atakuja wadau wengi kuangalia katika ligi yetu, ili kila mmoja angalie vizuri, tuangalie nidhamu ya kila mmoja wetu kati yetu wote, tuende tukapata fursa humu humu, wengine wakachipuka wakaenda mbele zaidi tukijaliwa. Tuko.
Na lengo letu ni kushajihisha vijana kwenye michezo. Kwa hiyo jamaa zangu, ni leo pana mheshimiwa tunamuita kama ni mfunguzi wa hii ligi yetu, na lengo letu ni kukusudia vijana kuanza umri wa miaka 18 tayari. Kwa hiyo naomba fomu zifuatwe, sheria zifuatwe tunazokubaliana. Pasipo budi tutaitana na mchezaji tutamtaka aje na cheti ili mradi tufuate kanuni tunayoitaka. Kwa hiyo nsiseme mengi, mengine yataendelea pale tutakapotembelea hizo timu.